Hii ni End Time Loudcry TV, tunakuja kwenu tukiwa sehemu za Mosiro ambapo tumeleta ujumbe wa Yesu Kristo katika maeneo haya na tumepatana na rafiki yangu hapa. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ngong Ninyoki.
Nkong Nenyoki.
Yes.
Oh. Sasa tu ujumbe ambao tumeuleta hapa, ujumbe wa Biblia. Sijui kama umewahi kutana na ujumbe wa Biblia ukafuatilia ukasikiza vile mambo yalivyo.
Mimi sijasoma Biblia.
Oh, hujasoma Biblia lakini unaamini Mungu yuko?
Mimi naamini Mungu sana.
Ehe.
Naamini sana Mungu.
Unaamini Mungu yupo kabisa?
Naamini sana, naamini sana.
Eh. Huyo Mungu mnamuitaje kwa lugha ya hapa?
Naitwa Enkai.
Enkai, aliyeumba mbingu na ardhi.
Ehe.
Huyo Mungu ndio unaamini kwamba aliumba mbingu na ardhi pia?
Ndio, tunaamini Mungu sana kwa sababu amejenga kila kitu.
Ehe. Okay.
Yuko area, amejenga milima, amejenga mto, amejenga hata pia mtu.
Ehe. Ehe. Naam. Mhm.
Kwa hivyo tunaamini Mungu sana.
Ehe. Oh, unamwamini Mungu sana.
Ndio.
Kwa hivyo watu, tuseme kwa ufupi, watu wa hapa wanamwamini Mungu.
Wanaamini Mungu sana.
Ehe. Na je, unaamini Yesu Kristo yuko?
Ndio, tunaamini sana.
Yesu Kristo kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kutuokoa sisi.
Yes. Amekufa kabisa kwa ajili sisi.
Ehe.
Ndio.
Na sasa wewe katika maisha yako unamtumikia Yesu kwa njia gani?
Mimi naamini Yesu kwa sababu nikitoka nyumbani bila kitu, nikikuja soko kama hii, hata kama bila kitu naweza pata nipate chakula ya watoto, nikashukuru Mungu.
Eh. Ehe. Aha.
Ndio.
Kwa hivyo unaamini Yesu anaweza mambo yote.
Mimi naamini Yesu sana.
Ehe.
Ndio.
Na sasa kuna kitu kingine hapa. Kuna kitu kinaitwa ujumbe wa malaika watatu.
Yes.
Umewahi sikia kitu kama hiyo?
Hapana.
Ujumbe wa malaika watatu inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wake ni wa 6 mpaka wa 12.
Ndio.
Umewahi sikia kitu kama hiyo?
Sijasikia.
Ujumbe Ufunuo kitabu inaitwa aje kwa lugha ya hapa? Ufunuo. Eh? Mboruno.
Mbona?
Eh.
Najua mimi sidanganyi mtu, mimi sijaenda kanisa.
Ehe. Okay.
Mimi ni kuchunga tu, alafu naenda biashara tu ya mbuzi.
Eh.
Mimi sijaingia kanisa, lakini nasikia pastor akihubiri, mimi napenda sana kusikia sana.
Ehe.
Kwa hivyo naamini.
Unaamini?
Ninaamini kabisa.
Pastor akihubiri unapenda kusikiliza?
Pastor akihubiri mimi sitoki hapo, mimi nasikia sana.
Eh. Okay.
Ndio.
Sasa ujumbe wa malaika watatu, malaika wa kwanza anasema tumche Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Umewahi sikia ujumbe kama hiyo ukiambiwa katika imani kwamba umche Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja? Umewahi hubiriwa hubiri kama hilo?
Sina watu wanaabudu Mungu.
Ehe.
Kwa hivyo nimesikia.
Okay.
Nimesikia.
Na ujumbe wa malaika wa pili inasema Babeli imeanguka. Umewahi sikia kitu kama Babeli imeanguka?
Ndio.
Mhm. Na ujumbe wa malaika wa tatu inasema usipatikane katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Umewahi sikia kitu kama hiyo?
Nimesikia.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo katika maisha yako unafanya nini kumtumikia Mungu, kumcha Mungu na kumtukuza vile amekutendea?
Mimi naamini Mungu sana.
Ehe.
Naamini Mungu sana kwa sababu amefanya kitu mingi sana.
Okay.
Nimeona tu.
Ehe.
Nimeona sana.
Asante sana. Naona kuna rafiki yangu ametembea hapa pia. Karibu sana usalimie watu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, hii inaitwa ujumbe wa malaika watatu ambao tuko nao katika maeneo haya ya Mosiro ambao Mungu ametujalia kuweza kuwa nao. Sasa kwa swali la mwisho, ujumbe ambao umeendelea hapa, umehudhuria siku hata moja kusikiliza ujumbe ambao unaendelea hapa?
Mimi sikukuja hapa lakini naonea nyinyi mbali huko. Naona tu mko na kitu hapa.
Lakini hujakaribia karibu ukasikiza?
Sijakuja karibu lakini nikisikia, nikiona huko mimi nasimama huko kuangalia na kusikia nyinyi. Hata hii mashine yenu na hata watu wa nyumbani wanasikia.
Okay. Na ni ujumbe mzuri ama ni ujumbe wa kupotosha?
Ni ujumbe mzuri sana. Ni mzuri sana.
Kwa sababu tumepata habari kuna wengine wanasema kwamba ni ujumbe ambao unapotosha, kwamba hawa ni watu wa Freemason, hawa ni watu wa Illuminati. Wewe unaona ujumbe kama unaweza kuwa Freemason?
Mimi nasikia tu watu wakiongea hivyo lakini hiyo hakuna. Mimi nimeona hakuna kwa sababu unasoma ile kitu iko Biblia.
Umejisikilia kwa Biblia mwenyewe.
Mimi nimesikia Biblia mwenyewe.
Kwa hivyo umeamini huo ujumbe?
Mimi nimeamini. Ndio.
Na sasa unaonaje ukimwamini Yesu Kristo kikamilifu, umtumikie katika maisha yako kikamilifu?
Ati
Unaonaje ukimwamini Yesu kikamilifu, umtumikie sasa kikamilifu, ujiunge na watu wa Mungu katika kanisa, ufanye ibada zako, ukimwabudu kwa hali na mali, unaonaje?
Naona ni mzuri sana ukiabudu Mungu.
Kesho mimi nakukaribisha kanisani. Kesho ni siku ya Sabato, nakukaribisha kanisani, iko pale juu ambapo tutafanya ibada. Utakuja?
Sijui kama nitakuja kwa sababu sitaki kudanganya wewe. Juu labda kuna mahali naenda.
Okay.
Kwa hivyo nikudanganya ati niambie nakuja alafu kesho unikose. Mbaya.
Lakini utazidi kuja kwa mkutano.
Nitazidi. Hata sasa ukienda kuendelea huko baadaye tukimaliza soko tutakuja.
Ni sawa sawa. Tunashukuru sana. Huyu amekuwa rafiki yetu, jina lake ulisema ni
Naitwa Ngong.
Ngong. Jina lake anaitwa Ngong. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa mtumishi Ngong ambaye kwa kweli anasema kwa moyo wake anamwamini Yesu kabisa. Kwa hivyo tutazidi kuzungumza nao na kujua imani wanaipeleka katika njia gani. Bwana wabariki tunapoendelea na mambo mengine. Naona kuna rafiki yetu hapa, ungependa kusalimia? Haya, asanteni sana. Bwana wabariki tunapoendelea na mambo mengine. Asante sana Bwana Ngong. Barikiwa sana.
Sawa.
Asante sana. Asanteni sana. Bado ni End Time Loudcry TV na tuko hapa sehemu ya Mosiro na tumekuja kutembelea mama. Labda mama tuambie kwa majina anaitwa nani?
Ekiji toonkarn ng'ae olimu nkarn?
Nashipai, kaaji Nashipai Nole Koikai.
Eneng'ae? Ashipa.
Mama anaitwa Nashivai na tunaona anauza vitu hapa. Sasa mama, labda tuambie ni vitu gani unauza, maana ni vitu ambavyo labda watu wangependa kujua ni vitu gani.
Eji kainyoo dii kuna nimirta tenewueji?
Emakat.
Enda.
Emakat noonkishu.
Ena.
Ereko ormurran.
Sasa wewe
Nauza shanga.
Sasa hii ni magadi na hii ni sirika yenye sirika yenye warani huwa wanatumia kupaka kichwa.
Sirika. Aha.
Yes.
Okay.
Na hii ni magadi pia.
Okuna.
Na inasaidia nini hii? Hii inasaidia kazi gani?
Kanyoo maana ena makat?
Kama naanguka ore piiwok naweka maji nakuwa mzuri.
Ukianguka, ukiweka maji ukunywe utakuwa sawa.
Au ukianguka tuseme accident kama pikipiki.
Pikipiki ama gari, ukiweka maji kidogo ukunywe utakuwa sawa.
Oh, kwa hivyo si ya kutumia kwa tuseme kwa upishi kama mboga, vitu kama hivyo.
Haiwezi tumia kupishi.
Oh. Na sasa mama, tumekuja kuleta habari za Yesu Kristo katika sehemu ya Mosiro. Sijui kama umezisikia habari za Yesu.
Etejo itoning'o torkilikuai le Yesu mwenye kiyautua Mosiro.
Ee.
Nena kulie tokitin naamirita entasat.
Ee, ata dii kuna kamir oshi.
Oh, wanasema pia anauza hizi mashanga.
Oh, mashanga hizi.
Yes.
Okay. Na ziko na maana tofauti tofauti ama?
Kanyoo maana ena nimbung'ita
Kama naimba navaa shingo, naimba inakuwa mzuri.
Oh. Ni kazi ya urembo eh?
Ya, ni kazi ya urembo.
Okay.
Ee.
Okay. Kwa hivyo
Nyoo maana ena?
Na usungu kamiraki oshi irmusungu.
Sasa nyoo maana ena nimbung'ita?
Maridadi.
Nyoo maana enye? Kaji ikunakino?
Midolta.
ha? Oh.
Naa nyoo maana enye?
Nguso ake.
Na yangu hapo, eh?
Maana hiyo ni kujiweka tu kwa umaridadi tu basi.
Oh, maridadi tu.
Ee.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hii inavaliwa na mtu yeyote tu.
Kisho iltung'anak pookin enda?
Pae kishop ata teneyieu orpayian kake nonkituak naa wamama.
Yeah, kila mtu anavaa hilo. Sana sana wamama.
Oh, okay.
Nena enoorpayiani.
Ya wanaume, acha tafuta ya wanaume.
Ena enoorpayiani.
Mpaka pemeponu.
Kapik irpayiani ena
Oh, hii ni ya wanaume sasa.
nena.
Na hili ingine ni ya wanaume.
Oh. Okay.
Yes.
Watumishi, vitu viko hapa mchukue. Sasa kama hii ya wanaume hii unauza pesa ngapi?
Hiyo ni mirema leo.
Ena 600, 200.
In 200.
Aha.
Wana.
Ena 200, ena 300.
Hili ni 200, hili ni 300.
Oh, 200 na 300.
Kuna kulie, kuna kulie
Okay. Aha.
Na hizi.
Oh. Ni 300.
300.
Ni vizuri sana. Nafikiri watu wanasikiza, watumishi wako hapa wataweza kuangalia hii. Okay, ni vizuri. Sasa swali ambalo labda ningependa kuuliza ni kwamba tumeleta ujumbe wa Yesu Kristo katika sehemu ya Mosiro.
Eyautua ninche orkilikuai le Yesu Kristo nale Mosiro.
Kwako wewe Yesu Kristo unamfahamu?
Amaa iyie iyiolo iyie Yesu Kristo?
Ee, kayiolo.
Anajua.
Anamjua eh? Sasa kulingana na mila ya Kimasai na imani ya Yesu Kristo, unaona vinaingiliana ama viko katika njia gani?
Amaa tialo orkuak lormaasai orkereti le Kristo Yesu kibung'a?
Ee, kibung'a amu ore piiruk Enkai nitum entoki neitu aikata itum.
Anasema zinashikana, maana ukimpata Yesu unampata kila kitu.
Aha. Kwa hivyo zinashikana.
Na kibung'a.
Ee.
Ya, sawa.
Wewe mama umemwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako?
Itajeuo iyie?
Atajeuo.
Ya, ameokoka.
Oh, ameokoka.
Atii Sabato naa kaaji Nashipai nara ene Koikai.
Ako kanisa la Sabato na najiita Nashipai Koikai.
Ehe. Sasa hii imani hii ya Kisabato hii uliipata aje?
Amaa ele rekie le Sabato kaji apa inkuna piinoto?
Kanisa katotona ake telukunya ai nagelu ajo enda kanisa alo.
Amekaa tu nyumbani kwake akafikiria ataenda kanisa la Sabato.
Oh. Akiwa tu kwake?
Etii ake enkang' ino?
Ee, atii ake enkang'
Alikuwa nyumbani kwake.
Oh. Na hapa karibu kanisa la Sabato liko umbali gani kutoka hapa mahali tuko?
Amaa kanisa la Sabato kuanzia ene nikitii kelakwa?
Ketaana.
Anasema iko karibu.
Iko
Ore piilo Oldorko ketaana karibu ake tene.
Anasema ukienda senta ingine pale inaitwa Mdogo, iko hapo karibu.
Ni kama kilomita ngapi kutoka hapa?
Mayiolo ina toki. Bora ake duo shomo Oldorko.
Ni kama kilomita 10 kutoka hapa hadi huko.
Nafikiri mnasikiza. Kanisa iko karibu. Kanisa iko karibu ya Kisabato, iko karibu.
Karibu.
Mama anasema iko karibu lakini iko kama 10 kilometers kutoka hapa. Kwa hivyo nafikiri wale ambao mnatazama mnaona kazi vile ilivyo. Mwache kukwama kwa matown. Kuna watu ambao wanahitaji ujumbe. Na unaona kanisa ambayo iko karibu, ile wanasema iko karibu ni 10 kilometers kutoka hapa. Hiyo inahitaji maombi sana na kumlilia Mungu sana. Kwa hivyo kila Sabato unaenda huko kutoka hapa?
Amaa kila Sabato naa ilo ine wueji?
Ee pae kalo.
Yeah, anasema anaenda kila siku.
Kila siku.
Yeah.
Okay.
Ore apa paajo airorie penyo. Ore apa paajo nanu Sabato.
Siku yenye aliingia Sabato hakuwa yeye hana mzee, hana ng'ombe,
Nemaata nanu orpayian. Nemaata nkishu. Naata nkera aja naisumita.
alikuwa na watoto wawili
Neishutua nena kera sukuul.
na wote alimaliza shule.
Kaata tenakata oljeshi.
Msai mmoja mwanajeshi, msichana amemaliza tena shule,
Neishu entito sukuul. Naitoki atum isiankiki uni.
Wakapata tena wasichana wengine watatu wa vijana wake.
Nadol ajo keeta Enkai eretoto.
Akaona Mungu, Yesu Mungu amemsaidia.
Aha.
Ee.
Amina sana. Na watoto wanaenda kanisa, watoto wako wanaenda kanisa?
Amaa nkera inonok kepuo kanisa?
Epae kepuo. Kepuo nena siankiki kanisa.
Yeah, wanaenda. Hao wasichana wake wanaenda kanisani.
Siankiki pokira uni, eeta ake Enkai nkera aja?
Mwingine huyu msichana wake kuna watoto wawili, mwingine kuna mtoto mmoja, mwingine kuna watoto watatu, na wote wanaenda kanisani.
Neeta enkae nabo. Neeta enkae uni. Kepuo pookin Sabato.
Aha. Na sasa umefanya juhudi gani kufikishia watu wengine labda majirani ujumbe wa Yesu Kristo, wajue ujumbe wa Sabato?
Kaji oshi ias piidim atoliki kulo tung'anak maana e Sabato ashu orkilikuai le Sabato?
Kaidim ore duo kejo duo enturuk nkang'itie, nchom entolikioi. Neeku katukutukuo ake sinanu nkera amu mayiolo naaduo Kiswahili oleng', naa kara entasat. Naa kaning'isho sii kalo amu kaidimayu.
Anasema huwa tunaenda door to door kwa maboma kuhubiri neno na tunatafuta watu wa kuja kanisani.
Amina.
Yeah.
Kwa hivyo ungependa kama kanisa la Mungu linaweza patikana katika tauni hii, ingekuwa vizuri sana.
Amaa nai tenetumi kanisa e Sabato tiatua ele duka, kejo sii esidano?
Ele.
Eh.
Kayieu nanu netumi temurua ang' amu oloosokoni ele naa Oldorko lido.
Anasema kanisa la Sabato inastahili kuwa hapa, manake huko ni senta ingine. So tunataka kanisa ingine hapa. Yeah.
Nafikiri wapendwa, mumesikia, maana tumeketi chini tumechoka, lakini nafikiri mnasikia changamoto ambazo zilizopo wakati kazi ya Mungu inapofanyika. Maana ukiangalia kilomita 10 si karibu. Ikiwa kwa sasa unaweza ukatembea kilomita 1 lakini ukasikia umechoka zaidi, lakini kilomita 10 si mchezo. Kwa hivyo tunapokuwa na juhudi la kupeleka ujumbe, tujue si kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo tu, lakini pia watu wanahitaji kuweza kuletewa kanisa karibu. Ndio maana unaona tuko sehemu hii, tuhakikishe kwamba kanisa la Mungu limeweza kusimama. Naombi kwamba mnaposikiza ujumbe huu mahali popote ulipo, ukiguswa, Mungu atakubariki zaidi kuhakikisha kwamba ujumbe wa Yesu Kristo umepatikana na kanisa la Yesu limeweza kuendelea zaidi. Kwa hivyo tunashukuru sana mama.
Kijo ashe oleng' yeyio.
Tunashukuru sana kwa kutusikiliza kwa muda wako.
Kijo ashe oleng' terishata ino.
Ashe oleng'. Ee.
Ashe oleng.
Ashe oleng'.
Asante.
Asante. Tuko sehemu za Mosiro. Mosiro. Mosiro tunashukia Ntulele.
Tulele, kutoka Tulele kuja hapa ni kilomita 46. Kwa hivyo 47. Kwa hivyo ni mbali. Kwa hivyo tuzidi kuombeana wapendwa, wakati wowote kazi ya Mungu iweze kufanyika. Barikiwa sana mama. Barikiwa sana. Asante.
Ndio Yesu.
Endelea na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inafanyika. Na ningependa uweze kuelewa jambo moja. Inaweza sound very simple ama kwa rahisi kusikiza kilomita 10 ukaona kwamba ni mahali tu karibu, lakini kilomita 10 ni mahali mbali. Na ukiona umri wa mama yule, umri wa mama yule ni umri mkubwa, na unaona anatembea kila Sabato na anasema anafanya door to door evangelism. Wewe ambao umekaa Mathare, umekaa Nairobi, umekaa Huruma, umekaa Ngong, umekaa sehemu hizo zote, sehemu za comfort zone, unafanya nini kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wamepata ujumbe? Unatembea?
Donation.
Unatembea kuhakikisha watu wamepata ujumbe ama ni kukaa? Ukitoka unaingia kwa gari lako, unakimbia kwa kanisa, unafanya ibada. Watu wanatembea kilomita 10 kwenda kusikiza ujumbe. Lakini Mungu atusaidie. Unaweza fanya donation yoyote ile ambayo utaona itaweza kufanyika. Manguo, viatu, vyakula, maana mahali ambapo tuko ni mahali ambapo ni sehemu ya ukavu, ya ukame. Kwa hivyo Mungu vile atakayokusaidia, donation yote ambayo utakayokuwa nayo itakuwa ni vizuri kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inafanyika. Naona kuna mama yuko hapa, sijui kama angependa kusalimia. Mama, habari ya leo mama?
Nzuri sana.
Uko mzima eh?
Ira supat?
Eh.
Anaelewa Kiswahili?
Hii ni Kiswahili?
Ah.
Aski.
Oh, haelewi Kiswahili. Sasa mimi naitwa Kasina.
Keji ninye Kasina.
Eh.
Tuko na TV inaitwa End Time Loudcry TV.
Kaaji Kidemi.
Anasema majina zake.
Kidemi.
Anaitwa Kidemi.
Kidemi.
Eh.
Kidemi.
Kidemi.
Eh.
Oh, sasa sisi tunazungumza na watu kujua vile neno la Mungu linavyoenea katika maeneo haya.
Egira ninche ayiolou ajo kaji ororei le Nkai kebaa esapuko tejing'a enakop.
Isapuk.
Anasema neno la Mungu limeingia eneo hili.
Kubwa.
Limeingia kanisa. Unaenda kanisa?
Eh.
Oshi kanisa?
Eh.
Kanisa.
Kalo kanisa enda oshi elashumbai.
Anaenda kanisa la Universal. Ile mahali tunachotea maji.
Oh, Universal pale chini.
Eh.
Sasa ujumbe ambao tumekuwa nao hapa kwa hii soko umeusikiliza?
Amaa oshi ororei olikiori tenewueji katikati sokoni itoning'o aikata?
Eh, kaning' oshiake.
Anasikiza.
Oh. Na ujumbe huo unakujenga, unakusaidia ama uko vipi?
Eh.
Amaa oshi ilo rorei lining'ito?
Naa kaning' aa kaisaidia oleng'.
Inamsaidia sana.
Inamsaidia. Kwa hivyo ni ujumbe wa maana.
Eh. Eh.
Neeku orkilikuai le tipat.
Eh, orkilikuai le tipat.
Anasema ndio ujumbe la maana.
Eh.
Sasa kuna tetesi ambazo zilikuwa zimekuja
Etii mbaa nkaulak nikitoning'o.
kwamba hawa watu ambao wanahubiri hapa hawamwamini Mungu, ni watu wanaamini shetani.
Eji ore kulo tung'anak oogira aliki ororei tene eji neme Enkai egira aliki. Iltung'anak oogira aliki oloitirua.
Kwako wewe vile umesikiza ujumbe huo, unaona watu hao wanaamini shetani ama wanaamini Mungu?
Amaa tenitoning'o iyie ilo rorei, itoning'o oloitirua kiamini shi Enkai narishata.
Enkai ake eaminiyieki.
Anasema tunaamini Mungu.
Amina.
Eh.
Amina. Kwa hivyo sisi tunaendelea na ujumbe.
Ekigira yiok aendelea ororei.
Tunaomba uzidi kusikiliza ujumbe.
Nikigira aomon iyie piining' ake ilo rorei.
Na hata kuna ubatizo ambao utafanyika siku ya Sabato ambayo inakuja.
Keetae ubatizo naasi tenebo enkolong e Sabato.
Ujiunge na mama huyu, mama ni wa Sabato huyu.
Nilotu aboitare ena tasat amu ene Sabato amu irisisio.
Ili upate kuendelea kusikiza ujumbe wa Yesu Kristo.
Piitum aining' ororei le Nkai.
Sijui unaonaje mama hapa?
Idolta ajo kaji ikununo ene?
Kadolta esidai.
Kidimayu nilotu.
Eh.
Kidimayu nilotu aboitare ena tasat.
Eh.
Peeku iboitata pokira are amu kesheti kanisa inewueji nepiki.
Eh. Eh.
Anasema watakuwa wakikaa na huyo mama waende kanisa moja naye.
Amina.
Eh.
Amina, barikiwa sana.
Eh.
Asante sana mama.
Eh.
Barikiwa sana.
Emayian Enkai oleng.
Haya. Asante sana. Nafikiri unazidi kuona vile mambo yalivyo. Mungu azidi kuwabariki. Tutazidi kuwaletea ujumbe huu na tutazidi kuzungumza, kuangalia kitu ambacho nawaomba kikubwa. Kitu ambacho nawaomba ni kikubwa ni hiki. Jameni, tufanyeni donation. Unajua donation unaposikia si kwamba inaenda mifukoni mwetu ama wapi, hapana. Tunafanya donation ya kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu limesimama katika sehemu ya Mosiro, kuhakikisha kwamba watu wa sehemu ya Mosiro wamepata makazi mazuri ya kufanya ibada. Mimi ninacholilia ni hicho. Donation tufanyeni kilomita 10, hiyo ndio tutazidi kuwalilia kila wakati. Kwa hivyo ukiwa na donation yoyote ambayo unaweza ukaifanya kwa ajili ya wakaaji wa Mosiro kuhakikisha kwamba ujumbe wa Yesu Kristo unaendelea, watu wamepata sehemu nzuri ya kufanya ibada, watu wamepata kanisa mahali ambapo wanaweza fanya ibada kila Sabato, itakuwa ni vizuri. Maana ukiangalia kama mama kama huyu kutembea kilomita 10 kila Sabato si mchezo, si mchezo. Wewe utapanda gari, utachukua gari lako, utachukua pikipiki, lakini hawa wanatembea mguu na ni mbali.
Na ukumbuke unapoenda maji yanahitajika, vyakula vinahitajika. Kwa hivyo tushikane, tuhakikishe kwamba kazi ya Mungu imefanyika kwa njia ambayo inastahili.
Manguo pia.
Yes, manguo, kuna viatu, vitu kama hivyo ambavyo, na kuna center ambayo tuko nayo iko sehemu ya inaitwa pale Shauri Moyo. Shauri Moyo, ukiwa na donation yoyote ukiweka pale Shauri Moyo itaweza kutufikia sehemu ya Mosiro na watu wa Mungu watazidi kusaidika. Kwa hivyo jipange, Mungu akusaidie sana. Nguo ambazo unaona uko nazo ziweke pale, viatu ambavyo uko navyo viweke pale. Donation ambayo unaona unaweza tuma hata kwa njia ya fedha unatuma, tutaweka namba ya simu pale, unaweza ukatuma, itasaidia pakubwa kwa watu wa sehemu ya Mosiro. Bwana wabariki sana tunapoendelea na kazi ya Bwana. Asanteni sana.
Jina naitwa Samuel Nzomo. Mimi ndiye mhubiri tunayehubiri hapa. Tumetembea tembea tu kujua maisha ya Umasaini na kama mnasikia ujumbe wa malaika watatu. Kwa jina ndugu tunakuita nani?
Si mimi huko habari zenu yote watu wote.
Mzuri.
Wanaitwa kama Sekut.
Ole?
Sekut.
Sekutu. Ole Sekutu.
Sekut.
Sasa Ole Sekutu.
Kwa
Sasa naona kuna mbuzi inachinjwa hapa. Maana ukiangalia hii naona ni maisha ya kawaida ya huku Mosiro. Sasa hii mbuzi inachinjwa iuzwe. Si ndio? Sasa wewe ndio unasimamia hapa.
Bwana amechinja mbuzi, alafu nakuwa akiguza akiwa na Bushe.
Bushe. Oh, unauzia watu. Sasa leo ni siku ya soko. Lakini swali nakuuliza hivi. Kuna ujumbe umekuwa ukiendelea pale.
Nimejua amekuja jana.
Umekuja jana. Umeusikia?
Nimesikia dai.
Sasa huo ujumbe huo umesikiaje?
Nimesikia alafu nilikuwa ni mzuri sana, si hakuna mbaya.
Ni mzuri. Uko sidai kabisa.
Naona hiyo picha wako na mbao ya maona kabisa usiku.
Sasa swali nakuuliza. Wewe unaamini Yesu?
Akanaamini kabisa.
Na unaenda kanisa? Sasa kupitia huo ujumbe ambao umehubiriwa
Sio tanda ya kanisa kwa chini kwa mabati nyekundu hapa.
Hapa chini kwa soko. Kwa hii kanisa iko hapa. So umekuwa ukienda kanisa hapa.
Pia. Kanisa kabisa.
Lakini ujumbe ambao umesikia, swali nakuuliza, umesikia huo ujumbe ukiwa?
Ni kweli ni mzuri sana.
Maana kuna dhana imekuja kwa hili eneo la wachungaji.
Hata yenyewe wao wamekuja hapa alafu inakuwa mimi nimesikia hao wanaongea. Alafu nilikuwa kama na story nyingi si hakuna mbaya. Hapana, iko ni mzuri sana.
Sasa wewe umeamua.
Nifundisha hiyo watu wa area sikuwa wamejua yeye mbaya yote.
Na wewe sasa umeamua aje?
Na wewe ni mzuri sana. Si watakuja kanisa? Siku ni nini?
Mimi siulizi hawa watu. Mimi nauliza wewe umeamua aje kwa ujumbe?
Kalo na.
Ungetamani kumjua Kristo zaidi na kuendelea kujifundisha ujumbe wa Yesu.
Mpaka tajua.
Sasa kesho ni siku ya ibada. Sasa Utakuja kanisani.
Kesho. Kesho.
Maana tutakuwa na ibada kutoka asubuhi mpaka jioni. Tutakuwa tunaendelea kujifundisha.
Sawa.
Na tungetamani ikuwe ni routine ambaye ya maisha yako ambayo utaendelea kujifundisha ujumbe huu.
Yes.
Sasa nataka uangalie hapa, maana kuna hii mnyama amechinjwa leo. Sasa hii nyama itakuliwa kwa siku ngapi?
Nyama sio anamaliza leo tu.
Hii yote itaisha leo.
Taisha leo.
Na ni hii tu peke yake mnachinja ama kuna ingine?
Hakuna ingine.
Hakuna ingine, ni hizi tu. So hao watu wote wamekuja huku wamekuja kukula hii nyama leo.
Leo. Watu wa soko.
Oh. Nafikiria wapendwa, mnapoendelea kusikiza, hawa ni ndugu ambao wanaendelea kufanya kazi na shughuli zao siku ya biashara. Leo ni siku ya soko katika eneo hili la Mosiro, na tumeona ni vyema tukuje ili tuweze kuona maisha ya watu wa Maasailand wanaishije. Na kwa sababu tumeona na ujumbe umekuwa ukiendelea, wengi wamesikia ujumbe wa Yesu, lakini vile vile mtumishi anavyozidi kusema kuna changamoto nyingi katika eneo ile. Ukiangalia maisha huku, tumeona kanisa pia iliyo karibu ni kilomita 10. Na kwingine pale tunaendelea kuchimba choo ili kuajili watu wa eneo hili waendelee kusikiza ujumbe wa malaika watatu. Na ukiangalia ndugu kama huyu amejitolea kujua ujumbe wa Kristo na azidi kuokolewa. Ndio maana tunazidi kuomba ya kwamba tuzidi kuchangamka sisi wote kwa pamoja kufanya hii kazi, maana hivi karibuni historia ya dunia inafungwa. Ukiangalia kama pale Kiangalia kama pale ndugu wanachinja, maana leo watu wamekuja wakule, washibe, wakifanya biashara zao. Sasa hii ndiyo maisha ya Wamasai katika eneo hili la Mosiro. Na huyo ni mzee ambaye pia anasimamia hawa vijana na hawa wazee ili waweze kuchinja na kukula. Hii ndiyo tabia yao. Na tunashukuru Mungu maana amekuwa akiwahifadhi, akiwapatia afya nzuri ili kwamba wanapoendelea na maisha kama haya wanasikiza ujumbe wa malaika watatu na waokolewe. Sasa changamoto kubwa tunahitaji tu kuwe na kanisa katika eneo hili, waendelee kufundishwa. Na ni kweli pia maana kumekuwa na changamoto nyingi kutoka tukuje hapa, wengi wamewekwa dhana kwamba hili sio kanisa la Mungu. Lakini kila siku wamekuwa wakijua kweli ni kanisa la Mungu na wako tayari kutembea nalo. Mungu wa amani awabariki na mzee Mungu akushindishie.
Asante.
Ashe oleng. Mungu akubariki zaidi. Mungu awabariki.
Naam, karibuni sana asubuhi ya leo, ikiwa ni muda wa saa 6 dakika 4, tunawakaribisheni katika eneo la Mosiro, sehemu ambayo tumekuwa na ujumbe wa malaika watatu kwa ikiwa leo tunakaribia kukamilisha wiki ya kwanza, na tumekuwa tukizunguka na kuhojiana na kujaribu kuhoji ndugu zetu wa eneo hili. Na eneo hili wengi wanaokaa eneo hili ni watu ambao kwa kizungu wajulikana kama nomads, na Kiswahili tunawaita Masai. Na kama ilivyo dhana ya wanadamu wengine wanasema kana kwamba watu hawa huwa hawaamini Mungu. Na mtumishi ambaye tuko pamoja naye hapa kutoka End Time TV Loudcry, na amefanya mahojiano na watu kadhaa na wamethibitisha wazi kwamba wanaamini Mungu, tena wako tayari kwa ubatizo ambao itafanyika na wamfuate Mungu kupitia ujumbe wa malaika tatu. Mimi nayeleta kipindi hiki naitwa Gad Juma pamoja na crew ambao tuko nao. Kwa hivyo karibu sana mtumishi, tuambie kumekuwa vipi na ni nini tunahitaji, maana nimesikia eneo hili kwanza kanisa ni 10 kilometers kutoka Ntulele 47 kilometers. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Unajua kwa kawaida watu wanaweza kasikia mambo, lakini kama hujafika kuna msemo unasema kiatu ambacho umevaa wewe ndio unajua mahali kinakufinya.
Kweli kabisa.
So kuna watu ambao wanaweza sikia jamii ya Wamasai hawamjui Mungu wako hivi, lakini ukifika kwa ground ndio unapata mambo kumbe yako tofauti.
Kweli kabisa.
Lakini changamoto ambayo tumepatana nayo kubwa ni hii ambayo hata mimi imeniogopesha. Kilomita 10, hii nafikiri nimeirudia mara ya tatu. Kilomita 10 si mahali pa kwenda dakika 2.
Ni mahali mbali sana.
Ni mbali mbali.
Kweli.
Sasa ukifikiria kilomita 10, hiyo kwa lugha ya kawaida tunaweza tafsiri ni kilomita 20. Maana ni kilomita 10 kwenda tena kurudi kilomita 10. Hizo ni ngapi?
Hiyo ni 20.
Na ni Sabato watu wanaenda kutafuta Mungu. Wewe unaona hiyo ni imani ya aina gani? Ni imani kubwa. Kilomita 20 mtu anatembea kwenda kutafuta kanisa, si jambo la mzaha. Na ukiangalia ni watu ambao wako na zeal. Zeal tunahitaji kwa Kiswahili. Wako na moyo ama hali ya kumfanyia Mungu kazi. Ndio sababu unaona mtu anaamka kilomita 20 anaenda kutembea kwenda kutafuta Mungu kila Sabato. Ndio sababu tunasema changamoto ambazo zilizoko katika eneo hili kwanza ni watu wapate sehemu ya kufanya ibada.
Naam.
Lakini hata hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu mmoja wa wale ambao wanafuatilia ujumbe katika eneo hili ambalo si Msabato, maana bado hajabatizwa. Tuna imani atabatizwa Sabato hii ambayo inakuja, tutamalizia ujumbe.
Kweli kabisa.
Mmoja ametoa sehemu ya kufanya ibada. Nao ni kilomita 1 kutoka mahali tulipo.
Sasa mtumishi, nikikuuliza, kabla huo jamaa ambaye ametoa mkutano, muliingia huku lini?
Naam.
Yani lini, siku gani mlianza mkutano?
Tumeanza mkutano hapa siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili.
Na hapa tuko hapa kwa majuma matatu.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi kuna ile ukitembea kwa watu mnasikia yani response yao iko vipi kulingana na ujumbe ambao mnapiga hapa?
Watu kwa kweli walikuwa wameingizwa baridi kwa kuambiwa kwamba kanisa ambalo limekuja hapa ni kanisa la mashetani, la abudu mashetani, kanisa la Illuminati. Watu wakaambiwa wasihudhurie mkutano.
Sasa kwa hiyo mambo ya Illuminati kidogo samani, Nini kilifanya wachungaji kuambia washiriki wao kwamba nyinyi ni watu wa Illuminati?
Naam.
Ilikuwa ni sababu gani? Mlikuja mkafanya nini ndio ikaleta hiyo maneno?
Hapa kwanza kuna kitu ambacho kilikuwa kimeendelea hapa miezi 8 kwa wale ambao wakaaji wa hapa.
Naam. Karibu mwaka.
Karibu mwaka.
Naam.
Hakujakuwa na nguvu za umeme.
Kweli.
Lakini sasa watumishi wameingia katika sehemu hii kuleta ujumbe na mara moja umeme umepatikana.
Kweli.
Sasa watu wachungaji wakapata nguvu ya kutembea kuambia watu, si mnaona hii kazi imeshinda governor, imeshinda mbunge, imeshinda mpaka MCA. Hawa watu wamekuja, stima imepatikana. Wametoa wapi pesa?
Naam.
Na hawaitishi sadaka.
Naam.
Hawaitishi chakula.
Naam.
Lakini ujumbe unaendelea. Stima imekuja.
Sasa wakaingia baridi wakaambia watu hawa watu ni watu wa Illuminati. Lakini watu wanapofuatilia ujumbe wamekuja wakagundua kumbe si hivyo ilivyo. Hawa ni watumishi wa Mungu, wanamhubiri Mungu aliye hai na kupitia kwa ujumbe wao.
Asante sana.
Yes.
Kwa hivyo nimesikia watu wakisema kwamba kutoka Ntulele mpaka mahali ambapo ujumbe unaendelea ni kama kilomita ngapi?
Kilomita 47.
We?
Kutoka barabarani.
Hiyo ni kumaanisha kwamba kama venye Yesu alivyosema kwamba ujumbe ienee kila kiumbe, kwa kila kiumbe, kila sehemu. Kwa hivyo kumaanisha umetimiza lengo hiyo Maana kuna watu wanajua ujumbe inapigwa wapi?
kabisa. Mataoni tu.
Mjini.
Mijini.
Sasa kabla tumalize hii program, wapenzi wasikilizaji, huyu mtumishi kuna ujumbe ambaye alikuwa angependa kutuma kwa watu wote wanaosikiza, wanaofuatilia, ili kazi hii iendelee, maana tumearifiwa kwamba hata choo, vyumba vya kujisaidia hata ni mtihani.
Mtihani.
Na sasa kuna bado wanafanya kazi ya kuchimba vyumba hivyo vya kujisaidia ili washiriki wakija wapate sehemu ya kujisaidia. Jambo lingine ni kwamba hawa washiriki wako na changamoto. Kama wengine ni kwamba wengine hata Biblia hana.
Hawana Biblia.
Kuna vitu kama mavazi, hebu eleze kidogo wewe.
Mavazi, watu wanahitaji mavazi, viatu, watu wanahitaji viatu. Na wewe ukiangalia kwa wardrobe yako umejaza nguo miaka 5 hujaivaa, hiyo nguo unafanyia kazi gani? Si ulete isaidie watumishi wa Mungu. Viatu umebadilisha, kuna kiatu ya Monday mpaka Friday. Hiyo viatu patia watu wa Mungu wapate nafasi ya kuweza hata viatu za watoto, nguo za watoto, nguo za wamama, leteni ziweze kusaidia watu wa Mungu. Ndio sababu unaona kuna center ambayo tumeidentify pale Shauri Moyo. Ukiwa katika sehemu ya Nairobi, Shauri Moyo pale, peleka nguo pale, useme hizi zinaenda Mosiro. Mosiro ama Mosiro?
Mosiro.
Useme zinaenda Mosiro kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki sana. Ndio sababu unaona tuko na kazi bado ya kuchimba choo. Bado tunaendelea, tumechimba juzi futi ngapi? Zilikuwa futi 3 ama futi?
Tulichimba futi 3.
Tulichimba futi 3 na tunahitaji futi ngapi kwa ujumla?
Futi ngapi? Futi 20.
Futi 20 na ni sehemu ya mawe. Kwa hivyo kwa msaada wako kazi ya Mungu itaweza kuendelea mbele. Biblia zinahitajika. Tafuta Biblia, peleka pale Shauri Moyo pamoja na manguo. Biblia zitatufikia hapa na watu wa Mungu watapata Biblia, wataendelea kusoma na kupata ujumbe wa Yesu Kristo.
Asante. Sasa inapoenda Shauri Moyo, unajua Shauri Moyo ni kanisa. Sasa kuna mtu anapaswa kupatiwa ama inapatianwa tu kwa Shauri Moyo hapo, inaandikwa vipi?
Kuna mzee yuko pale ambaye tutazungumza naye, zikienda pale, hata ukipata kiateka pale zitakuwa zinaenda kwa jina la huyu mzee ambaye yuko pale na zitakusanywa kwa pamoja, maana ni kikapu ya kuja sehemu za Mosiro, si za kwenda sehemu nyingine. Maana Shauri Moyo ni center ya mahali, vitu vingi. Utapata kuna vitu vinapelekwa Isiolo ziko pale, vitu zinapelekwa Ukambani ziko pale. Kwa hivyo ukisema ni za kukuja Mosiro, sehemu za Umasaini, zitakuwa identified vizuri na zitawekwa, alafu zitafikia watumishi wa Mungu.
Asante sana wote ambao mnafuatilia, nadhani mmesikiza na mkaelewa kwamba End Time Loudcry Ministry imekuwa TV, imekuwa na motion ama inaitwa kama title inasema kwamba ujumbe mashinani, ujumbe Mosiro. Sasa kupitia kwako watu hawa wafikiwe na ujumbe. Kama unavyoangalia hapa nyuma, leo ni siku ya soko na inaendelea, na baadhi ya watu wengine hawajui kwamba hii ni kanisa gani imeleta ujumbe huu. Ni kanisa la Kisabato la Kiadventista, na kama vile tulilia kwamba tunahitaji sana, tuna mahitaji sana kwamba kanisa la Mungu liweze kuangaza eneo hili, na watu hawa wako tayari sana kusikia ujumbe wa Mungu. Na asanteni sana kwa wote ambao mmetufuatilia. Karibuni katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha End Time Loudcry TV. Asanteni sana.
Asante.